Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, tumekutana tena, tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na maoni ya watu baada ya ngoma Diamond Platnumz kuwa imetoka rasmi ambayo inaitwa Unachezaje, na nimetoka kuwaletea kidogo kionjo muweze kusikia. Watu wasema kwamba kuna wengine wamempongeza wasema ngoma kali, lakini pia kwenye peji za udaku watu wanadai kwamba hii ngoma kazingua, wengine wanasema kwamba umefananisha ngoma na Lavalava, vitu kama vile, unajua. Lakini Diamond anasema kwamba siku zote huwa anafanya kazi kwa kutarget masoko, huwa anafanya kazi anaangalia kesho na kesho kutwa, kwamba huu mziki au msimu huu ni wa kitu fulani, inabidi niachie ngoma gani? Huu msimu ni wa kitu fulani, inabidi niachie ngoma gani? Kwa sasa hivi tunafahamu ni msimu wa sikukuu, kuna Krismasi hapo, kuna mwaka mpya, vitu kama vile. Kwa hiyo ngoma kama hizi za kuchezeka, kubeng, kufanya nini, hizi ni ngoma ambazo zinatakiwa kwa kipindi hiki, unajua, yani kucheza cheza zile nini, lakini kuweka nyimbo za majonzi majonzi, maana yake mambo yatembee. Anachotaka yeye ngoma yake iende mbali zaidi, kwa club wapi ni nini. Mimi naamini ngoma, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anajua sana kupromote nyimbo. Hii ngoma ikishaanza kupromotiwa, tukaanza kuona video challenge ya hii ngoma unachezaje, basi mambo yatakuwa ni moto sana. Itakuwa ni hatari mno. Sasa huyu akasema kwamba hamna kitu hapo. Da, kashamaliza mwendo mshikaji. Kwa jinsi anavyotunga sasa hivi, jamani, tuendelee tu kubeti, tumle pesa yake yote ishe, halafu tuone atakuwa na kitu gani cha kukimbilia tena, maana mziki umemshinda kabisa. Anazidiwa mashairi na Konde Boy tena sana. Wasema da, ese kikweli mimi sijui hata anacheka nini. Mwamba mwendo kaumaliza. Wasema jamaa anaimba ujinga ujinga tu, yani siku hizi hata simuelewi kabisa. Wasema kwamba Yesu, nini hiki jamani, Mondi kwa kushindwa na Ibra kabisa jamani, na kinakusa wanamshinda kabisa kuimba. Wasema Diamond anatukosea sana, vitu tuliviimba tokea miaka 2000 tukiwa chekechea ndio anavileta hapa sasa hivi. Aisee, kikweli hii sio hit song, na alivyokuwa anaipromote eti ni hit song. Jamani, jamaa kabuma, hana kitu chochote tena huyu. Wanasema mna uhakika huu wimbo kaimba Mondi? Watu wanakataa kwambia hawaamini wanachokiona. Wanasema hivi akicheza na kina Tiffah, sasa I say hata mimi sijaelewa kwa kweli hicho kiimba. Diamond kazingua sana, yani kazingua mno. Wanasema kwamba ameumaliza mwendo mwamba, yani asi hivi kuimba kwake hana ubunifu kabisa, utunzi zero, kila kitu zero. Yani huyu Simba kweli ni mpuzi. Sasa hii ndio nyimbo gani ya kuletea sisi? Sisi tunasubiri kwa hamu tukitegemea tutapata kitu kizuri kutoka kwake, alafu anatuletea mambo ya kipuzi kama haya. Mtu wa mchongoma ndo nini? Unaona watu wengi sana wanakataa, lakini yeye Diamond anakuambia muziki anaujua. Yeye anakuambia muziki anaujua, anajua soko la muziki wa Tanzania wanataka nini watu. Kashakaa kwenye muziki kwa miaka hiyo akasoma kwamba sisi nikitoa ngoma hii inatembea, nikitoa ngoma hii itatembea hivi, nikifanya hiki nikitoa, yani anajua, unajua. Wasema kwamba yani jamaa wana ujinga ujinga wake wote. Wasema utakuta machizi wenzake wana comment mambo ni moto, ngoma ni hatari. Hii sio ngoma kali jamani. Huyu jamaa kashashindwa kazi. Yaani bora tu waache mziki. Wasema hii ngoma akapewa idea na Mwijaku. Wasema kwamba kiukweli huyu jamaa anaanza kuamini kwamba alikuwa anatungiwa nyimbo na Harmonize. Sasa hivi kaishiwa kabisa, nyimbo mbovu. Hata kama ni mimi shabiki yake, lakini hapa kwa kweli hapana. Wasema this is not it. How we supposed to go global like this? Jamani, mimi ni shabiki wa Simba, lakini kwa kweli kwa ngoma hii amedisappoint sana. Wengi unaona wanalalamika amewadisappoint, ngoma sio nzuri, hawajaipenda. Wengi kwenye peji za udaku Instagram wanalalamika sana kwamba ngoma hii hawajaipenda. Wasikwamba ndo nyimbo za kwenda kushindana na kina Wizkid kweli hizi? Mwambo unachemsha kila siku unachemsha. Wanasema kwa upiga mwingi sana mwamba. Wasema kwani huyu jamaa hana kazi nyingine ya kufanya tofauti na mziki? Aache tu mziki jamani, aache. Wanasema kaka kaisha kabisa. Sasa acha niende YouTube nikacheki vizuri. Wanasema kwamba huyu jamaa yupo serious kweli au ameshashindwa mziki anaamua kutufanyia mambo ya kijinga kijinga. Ajue kabisa anapoteza mashabiki zake taratibu kwa namna hii. Nyimbo hizi jamani hazina maana. Anazidiwa na kina Alikiba kabisa, watu ambao wameshazidi mbali mpaka Harmonize asiwe anamzidi. Hata albamu yake na wasiwasi nayo huenda ikawa ni albamu ya kipuzi kipuzi tu isiyokuwa na maana. I say Diamond, kama ulizoona hizi comments basi inabidi na wewe uangalie kwa jicho la pili, japokuwa kuna watu ambao tumeelewa ngoma Tunaona ni nzuri, lakini sasa ukiangalia comments nyingi, karibia comment 600 500 hapa, watu wengi wanalalamika ngoma si umeishiwa, mara huwezi kushindana kina Burna Boy, huwezi kushindana. Kwa hiyo inaonekana kabisa kuna style fulani ambayo ambao naimba sasa hivi watu hawaielewi. Kuna style fulani ambayo japokuwa wewe unakuwa unajua umetarget nini, lakini watu mashabiki zako sasa kuna baadhi ya vitu wanakuwa vielewi. Wanasema kwamba mbona kama Msami alishaimbaga au ni lile kundi gani jamani, mimi nimeshinda kuelewa. Oya Jimmy, popote alipo tungetoa jamani. Wanasema kwamba maisha yamekuwa magumu sana kila kukicha. Mwamba ameshindwa kabisa kuwa mbunifu kwenye mziki, kila siku anatoa yale yale ya siku zote. Wanasema kwa hiyo katufanya watoto wa darasa la kwanza kule primary. Alo jamaa, mziki umeshamshinda kabisa, na nimeanza kuamini alikuwa anatungiwa kabisa. Wanasema da, sasa hivi Diamond anatia huruma ise. Sikia mzee baba, baki na record label yako tu, kuza vijana wengine. Kutunga mashairi basi kutunga mashairi umeshaishiwa kabisa. Endelea tu kufanya mambo mengine kaka, kwenye mziki umekushinda. Bora tu jamani, aha, aise. Wanasema kwamba ushauri kwake kutoka kwangu, apumzike kuimba then aendeleze wasanii wake, atulie, cheki upepo unaendaje then arudi, maana mimi natumaini hataweza kuleta hata Grammy wala BET bado sana. Awape muda vijana wake watengeneze ambao bado wana uwezo wa kutunga, kuja na content mpya, lakini sio yeye anakuja na kitu kile kile kila siku. Tumechoka, nyimbo haina maana yoyote kabisa kabisa. Utunzi zilo. Lakini hapa cha maajabu ni kwamba utakuja shangaa ngoma hii na nyie ambao mnasema kwamba ni ngoma mbaya, hamjaipenda, si ni nini, ameishiwa, inakuja kushangaa inakuwa na mauzo makubwa sana kwenye digital platform zote. Unaongea hata Deezer huko, Spotify, Apple Music, wapi. Unajua kuna watu wanapenda manyimbo ya hivi ya kuchezeka tu, yani beat iliongee sana, wanacheza nini vitu kama hivyo. Wasema katuangusha sana, muda wote nasubiri, bora ningeenda Aise, wasakambu jamaa hana maajabu tena. Wanasema da, ngoma mbaya sana kikweli, ngoma ni mbaya sana, nimesikiliza lakini sijaielewa kabisa. Wanasema kwamba sina cha kusema, ngoja sikukuu ifike. Wanasema nyimbo mbaya, ila jamaa kwa jinsi anavyojua kublandi itaonekana ni kali. Baba Levo unasemaje kwani wewe? Wanasema kwamba mnaosubiri nyimbo za kuelimishwa nendeni kwa Alikiba au kwa Harmonize, sie twaruka tu na Keivanti, mambo ni hayo. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Dropisha comment yako channel, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.